Kwamba sasa inaonekana wazi kabisa kwamba wadau mbalimbali wanaweza kuja mashindano haya yameleta faida kubwa katika kidogo ambao huduma hii ya Samia Suluhu Hassan hakikisha kabisa wanatoa sapoti kwenye hospitali zetu, kwenye mashule, kwenye kila huduma za kijamii. Basi tushirikiane wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tuna sukuma gurudumu hili. Tumeweza kuona katika mikoa mingine watu wanaweza kufanya zaidi ya sisi tunavyoanza. Sisi ndo tunaanza, lakini pia tumeshaamua kwa umoja wetu wazazi na wadau mbalimbali kushirikiana kuhakikisha kwamba mambo kama haya ya kijamii yanatekelezeka.
Vitu vingine ambavyo vitafanya maisha yake katika ile hali ya uchanga kuwa katika hatari. Sasa kuna msemo mmoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa Kingoni na watumishi wanaufahamu na nitaomba warudie, nina maana hiyo. Kuna msemo tunasema every breath counts. Mmewahi kusikia? Watumishi, mmewahi kusikia? Kila pumzi ina thamani. Lakini kuna mwingine unasema every baby counts, maana kwamba kila mtoto ana thamani. Sasa ili mtoto huyu awe na thamani, tunakumbuka tu kwamba ukiwa kwenye tumbo la mama yako kabla hujazaliwa, kila kitu kinategemea kwa mama yako, manake mama yako ndio kila kitu. Lakini pale tu ambapo unatoka, basi inatakiwa uanze kujitegemea. Sasa kwa jinsi ambavyo tumeumbwa, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwa yule mtoto pindi anapozaliwa ili aweze kujitegemea. Sasa pindi kunapotokea changamoto, ndipo tunapopata sisi wataalamu nafasi ya kuingia na kuweza kumsaidia yule mtoto ili naye aweze kutimiza ndoto yake, kwanza tu katika ule utoto, lakini mpaka afike mtu mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko kwa ajili ya vifaa kama ambavyo tumesema, lakini pamoja na vifaa, huyu mtoto kama anapata changamoto, pia kuna vitu vingine ambavyo vitahitajika. Kimoja kingine nimeshakisema ni utaalamu, lakini kingine tunahitaji miundombinu, lakini kingine tunahitaji vifaa tiba kama ambavyo leo tutapokea. Sasa katika swala la vifaa tiba, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa binafsi na dhati ya moyo wangu naomba niwashukuru wenzetu kwa niaba ya watumishi wenzangu wote kwamba tutavipokea hivyo vifaa, lakini vitatumika kwa yale makusudio ambayo yamekusudiwa.
Taarifa ya watumishi katika kitengo cha watoto wachanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo hiki kina jumla ya watumishi 14 akiwemo daktari bingwa mmoja, madaktari wa kawaida watatu na wauguzi 10. Hali ya utoaji wa huduma katika kitengo cha watoto wachanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo chetu kinalaza na kutoa huduma takribani watoto 85 kwa mwezi. Kitengo hiki kinatoa huduma mbalimbali kwa watoto wachanga kama vile watoto waliozaliwa kabla ya kufikisha miezi 9, prematures, watoto waliopata homa ya manjano baada ya kuzaliwa, watoto waliozaliwa baada ya kufikisha miezi 9 na wakapata changamoto nyingine mbalimbali za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa tutakavyovipokea leo vitasaidia kuboresha huduma katika kitengo cha watoto wachanga. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana wewe mwenyewe binafsi kwa kutenga muda wako na kuja kuhudhuria tukio hili muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Za vifo hivyo. Ndugu wananchi, wakati mwingine changamoto mbalimbali wanazopata watoto wachanga kutokana na kukosa mahitaji muhimu katika malezi na matibabu, hivyo uhitaji wa vifaa tiba ni mkubwa.
Mathalani, watoto wachanga wanaozaliwa na changamoto mbalimbali huhitaji vifaa vya kusaidia kupumua na kurekebisha joto la mwili. Kwa muktadha huo, tunapenda kutoa tena shukrani na kuipongeza taasisi ya Willowlace Foundation kwa kuwa chachu ya kuchangia vifaa tiba katika hospitali ya mkoa, kwani vinakwenda kuwa msaada mkubwa wa kutatua changamoto ya watoto wachanga hasa waliozaliwa kabla ya wakati, yani njiti, na wenye matatizo ya kupumua. Mwisho, natoa rai kwa wadau wengine kujitokeza. Bado uhitaji upo, uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo pamoja na jitihada hizi zilizofanyika na Willowlace Foundation, tutoe rai, tuwahimize na kuwaita wadau wengine kuweza kujitokeza na kuendelea kuchangia vifaa tiba, kwani uhitaji upo na pia ni jambo jema sana katika jamii, lakini na mbele ya Mwenyezi Mungu. Niseme tu, mmesema mmekutana na changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya kazi, na ndio maana zinakuwepo ili tuweze kukabiliana nazo, jinsi ya kuzitatua. Tuwatie moyo. Ndio tunajua jukumu linalokuja katika mwaka 2025, lakini bado mnaweza mkafanya, lakini mkafanya pia kwenye halmashauri nyingine. Mathalan, tulikuwa tunateta hapo na mwenyekiti kwamba ipo Songea vijijini pamoja na maeneo mengine, bado tunaweza tukafanya hiyo huduma kama hiyo na bado ikafanyika, au Madaba na sehemu nyingine ndani ya halmashauri zetu 8, mkitoa hiyo moja ambayo mlikuwa na mashaka nayo. Kwa hiyo na mimi nawatia moyo na kuwapongeza, tufanye, tusiache.
Makofi, makofi tafadhali.
CPAP inaitwa CPAP kwa kitaalamu. Tumenunua, yes, continuous ya kwa hiyo tunayo, lakini pia wakati ule tunaandaa marathon hospitali ya mkoa pia nao walikuwa wanafikiria kuandaa marathon kwa ajili ya kuchangisha vifaa vya mazoezi vya watoto wenye ulemavu. Sasa tukaona na sisi tuunganishe hapo hapo, kwa hiyo tumenunua wheelchair kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo nayo tunaikabidhi, lakini mashine kubwa zaidi ni hii hapa. Sasa tusaidie tufunue. Hii ndo ambayo inasaidia watoto joto. Joto basi